So niliona dem mwingine akisema hapo Facebook akisema hataki watoto, and that's fine. Kuna watu hawataki watoto, they just wanna live their life, they wanna enjoy that freedom. Huyu akasema hataki watoto cause hayuko sure mtoto mwenye atazaa kama atakuwa na disability, like you never know, right? It's all about hoping. I hope huyu mtoto atakuwa sawa. Understandable. Si watu walivamia eh. But let me give you a little story. My own story. So one time, not even one time. So a few years back, I'll say 5 years now. So nimepata watoto wawili. So all happy. Nikapigia mama yangu, nikamwambia, "Two kids are enough for me, I'm done. We're done with this." Akaniambia, "Hey, cheng ng'etet, so you suppose icheng ng'etet, you gotta look for a boy." Ha, nikamwambia, "Sure. But economy nayo haikubali." Akaniambia, "Ah, bakacho wachana na hiyo." Nikamwambia, "Sure." Kolechon much ketoretok ocheng ng'etet sasa. Kwa sababu ule wa pili tulikuwa hata hatukufanya zile ma gender reveal nini, tuliambia daktari usituambie, tunataka surprise. In fact hata siku hiyo sikuenda nini delivery room. So nikaletewa report ni msichana. So si nimeambia mama yangu, "This is it, sitaki watoto." Akasema, "Ah, tutakusaidia, tutakuletea dawa." Nikamwambia, "Sawa, leta dawa." Nakumbuka nilikuwa na ile chengerieny machupa kubwa like 4 liters. Nimechemushiwa, ilikuja kwa ndege brrr mpaka hapa. Nimechemushiwa nikakunywa kunywa. Nikasema acha niende trial, nikaenda trial. Sharpshooter komong'u ng'etet, the boy came. We are all happy and hey, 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 nini nini. So nikasema chapter closed. So nakumbuka nilikuwa naenda nini. So nakumbuka nikasema, "Ah, sitaki watoto tena." Na nimekasirika, nikasema sitaki watoto tena, enough, this is it, this is it. Ah, wapi? Wakati nimekasirika kupanda upstairs, nikaambiwa na bibi iko ingine inakuja on the way. Nikamwambia, "Ah," hasira ikaisha. Nikapewa mamunju hapo, nikarelax. Relax. Now, let's go to the story, the fear. This is where the fear came. Now, nakumbuka nilikuwa job British Columbia, nikapigiwa simu na bibi akaniambia, "Daktari ameniambia you need to go for another ultrasound because hakuna tashwishi kidogo. The nasal bone, hii bone hapa hivi was not, haikuonekana kwa ultra, ile nini, ile ultrasound. Ah, so there is a possibility mtoto ako na nini, ako na Down syndrome." My friend, my heart, like roho yangu ilizama tu. My heart sank completely, yani niliishiwa na nguvu. So tulifaa kureferiwa Calgary twende kuangalia sasa hiyo check up to confirm, a second opinion. My friend, if there was a time I started googling, sijawahi Google every night, niko Google looking for signs of hope kuwa kulikuwa na mistake walifanya kwa ultrasound, kulikuwa na mistake. My friend, sijawahi hara non-stop kwa mwezi. Yaani unakula tu unaenda kwa, hata usipokula unataka tu kuhara because there is that fear. So I understand the feeling that lady had. Like there is that fear. So that's what hataki. My friend, nilihara mwezi. Hatukuambia mtu, mi na wife tu tumekanyagia hii story, man. Kuna hiyo fear, you feel like, oh my God, I don't know. It's like your world, hata hamjaona, ime crumble to all of a sudden and you don't know how to handle it. It's so hard to handle it. So tufanye nini? What will we do? Tunapigiana simu, tunaongea we talk at night and we don't even know. Tukingoja tu. So nika Google, naona hopes, naona natafuta, all I'm looking for is a positive comment. Positive comment. The doctor has told me we didn't see the nasal bone. Niko tu Google, my friend, it is so tough and scary. Haya.
Tukaenda the D-Day sasa ni kwenda Calgary, tukaenda Calgary, tumeshikana mkono, we just hope, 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 hope. Ah, kufika Calgary, wacha niwaambie story kabla tufike Calgary. Remember niliwaambia niletewa mitishamba nikunywe, right? Nikaletewa mitishamba kukunywa ndio nitafute sharpshooters. So kuletewa sharpshooters, nakumbuka nilikuwa nimeenda, nilikuwa kazi the town ingine inaitwa Leduc. Napiga kazi, wife akaniambia ana expect sasa the third baby sasa yenye tulikunywa dawa hii sharpshooter. So tulingoja, akaniambia the water broke. Huyu mtoto alikuwa patient, akaningoja mpaka nikafika nyumbani, nikaoga, yeye ako OC already. Kufika OC, listen, I was not worried about the looks ya baby, how the baby, I just wanted to see kama ni kijana. I was just waiting niangalie kama kuna vitu black huko chini, the balls dangling. That's all I cared. Now, kamtoto kakakuja, kalisumbua though, but kakakuja hivi, nikaangalia hivi nikasema, ah, hii iko na bolingo. Hii bolingo nangai. Nikalia. That was the last time I cried. Nikalia. Now, let's continue with the story. So, si tumefika Calgary. Kufika Calgary, tukaingia hapo, huyo mama akapiga ultrasound zake, akaangalia mamashine zake, akaangalia, went through blah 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 whatever. Perfect. Akamaliza, akasema enda waiting room. Mi tu wakati alikuwa anafanya naangalia measurements kwa lab, nilikuwa nime memorize measurements kwa sababu nilikuwa wapi? Nime Google for a month, but I'm still shitting. So tukaingia daktari, tukakaa kwa ofisi tunaangaliana tu, hata hatuongei, we just holding hands. Daktari akaingia akasema, madaktari wangapi? Wawili. Kumbe huyo daktari mwingine alikuwa hata, tukasema sasa hii ni bad news kwa sababu madaktari wawili wanaingia kutuambia nini? We are so scared. So kutupea news sasa akasema, so and so, I want to tell you the results shows that the baby is pure and perfect. Has a nice nose like yours, a little nose like yours. Perfect baby. Oh my God. Lakini kwa kichwa yetu tulikuwa tunashtuka kwa sababu daktari wawili kwa nini? Lakini wakati ali introduce these resident doctors, he's also learning to, ako kazi hapa. Ah, tulikuwa tunafikiria hiyo ni support. My friend, still there was that doubt. They put doubt in us. Tulikuwa na hiyo doubt. Kweli itakuwa aje? Huyu mtoto ametuambia ukweli, bado tulishuku yani. Sasa kwenye delivery, sasa nilikuwa delivery room tena. This time I'm not looking for testicles, my friend. No, no, I'm not looking for testicles. I'm looking to see the baby's face because of that fear. I just want to see, does he have the nasal bone? Ama mtoto ako na shida. Niliona tu uso hivi, perfect. Lakini bado na doubt, bro. Mpaka hata leo sometimes huyo mtoto nashikanga hapa hivi nasema ni make sure yani. Oh, so sometimes you have to understand people because they fear things based on just there's that fear because maybe they've seen other kids go, other parents with kids with problems. I don't blame her. So that's how life is. So sometimes just appreciate.